Naomba jamani mzungumze in summary form.
Asante Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi niweze kuchangia. Kwa jina naitwa Hussein Nasor Amar kutoka mkoa wa Geita, wilaya Nyang'hwale, lakini pia ni mbunge, lakini pia ni mfanyabiashara. Nafanya biashara ya kuleta vifaa kutoka nje, lakini pia nina kiwanda cha uchenjuaji madini. Mheshimiwa Rais, umezungumzia kwamba kwa kipindi chako unahitaji kabla ya kuisha kipindi chako uache mabilionea wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, dhamira yako ni nzuri, naomba niwe muwazi kwa hili ambalo nitakalolisema. Mheshimiwa Rais, kuna usiri mkubwa ambao unaoendelea. Usiri huu Mheshimiwa Rais ni upande wa TRA. TRA ina usiri mkubwa kwa sababu TRA ingekuwa na uwazi. Umesema hapa nyie wafanyabiashara nyie mna madhambi yenu. Ninaamini wafanyabiashara wote waliomo humu asilimia 99 tuna madhambi, na madhambi haya ya ukwepaji kodi ni sababu ya usiri ulioko TRA. Mheshimiwa Rais, nitakupa mfano mdogo. Mimi ni mfanyabiashara na wenzangu tunafuata mizigo China. Yawezekana tukaenda kuleta kontena tano, wafanyabiashara watano, tukapakia mzigo ambao unaofanana katika hizo kontena zetu tano. Kontena tano zinakuja kushuka bandari ya Dar es Salaam, lakini cha ajabu mali hizo ambazo zinafanana, kila mmoja atatoa kontena yake kwa gharama yake. Kuna usiri gani unaofanyika hapo? Mfano, kontena moja unaweza ukaambiwa huyu ametoa milioni 10, huyu katoa 20, huyu 30. Usiri gani ulioko pale? Naiomba TRA, wanafanya kazi vizuri, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi wa TRA sio waaminifu. Mheshimiwa Rais, sasa hivi wewe unasema ulipoingia walikuwa serikali ilikwenda kusanya bilioni 700 na leo hii serikali inakusanya trilioni 1.2, bado pesa nyingi ya serikali inapotea. Ninaamini usiri huu Mheshimiwa, utakapokuwa umeondoka tutakusanya kodi nyingi. Usiri huu ni upi? Mfano, mimi ni mfanyabiashara na wenzangu, kwa nini pasiwe na mfumo ulio wazi kwamba utakapokwenda China ama Dubai, utakapoleta kontena la TV ama kontena la suruali, bei yake itakuwa hii? Ina maana usiri utakuwa haupo na ukwepaji hautakuwa upo. Lakini leo hii unaleta kontena la TV, huyu atalipa milioni 20, huyu analipa 40, hii 60. Kwa hiyo kuna ukwepaji, na huu ukwepaji Mheshimiwa Rais hautaisha. Ninaomba TRA ijaribu kufumuliwa kidogo, baadhi ya sheria zibadilishwe zile sheria ili pawe na uwazi. Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wengi wa Tanzania wameparalyze kimawazo, kibiashara. Kwa nini? TRA imekuwa na usumbufu mkubwa. Leo hii unaleta mzigo wako Tanzania na kuna mwingine anatoa mzigo wake China anapeleka Uganda. Leo hii Watanzania wanaacha kununua mzigo Tanzania kwa sababu unakuwa na gharama kubwa ajili ya TRA, wanafuata mzigo Uganda, na mzigo huu umepitia hapa hapa kwenye bandari yetu unakwenda Uganda, tunapoteza mapato mengi. Kwa nini TRA isingeenda kujifunza Uganda? Kwa nini Waganda wanakuwa na bei tofauti na Watanzania, wakati Mganda anatumia bandari ya Dar es Salaam, Mganda anatumia bandari ya Mombasa, lakini bidhaa zake zinakuwa ziko chini kuliko Tanzania? Kwa nini tusijiulize? Kwa hiyo tunapoteza mapato mengi. Kwa hiyo tukajaribu kujifunza, tukajifunze kutoka kwa wenzetu. Mheshimiwa Rais, umesema kwamba tunahitaji viwanda. Mimi mwenyewe nina kiwanda ambacho nategemea kwenda kuikamisha hivi karibuni na wenzangu watatu katika wilaya ya Nyang'hwale. Viwanda hivi tunaenda kuchakata mawe ambayo yanadhaniwa kuwa na dhahabu. Mashine hizi zitakapokuwa zimeanza kazi zitaweza kuchakata mawe zaidi ya tani 1000 kwa siku. Lakini cha ajabu sasa, mlolongo wa hizi taasisi OSHA, TSF, NEMC, leo hii tuna zaidi ya mwaka mmoja tumeomba vile vibali havijatoka. Viwanda hivi vitaanza lini kufanya kazi? Lakini pia maeneo ya uchimbaji, Mheshimiwa Rais, viwanda hivi tumevijenga baada ya wewe mwenyewe kusema Tanzania ya viwanda, tumekuunga mkono. Lakini cha ajabu kuna maeneo ambayo ni potential, tumeenda kuyaomba hayo maeneo mpaka leo hii hatujayapewa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais tusaidie maeneo hayo Tukayachimbe tuweze kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wengi wanataka kuchangia, lakini mimi nazungumzia kubwa kabisa ni upande wa TRA. Usiri ni mkubwa na tutaendelea kukwepa iwapo hapatarekebishwa upande wa TRA. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, TRA, asante. Manyara.
Mheshimiwa Rais, mimi kwa jina naitwa Toski Hans, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Minjingu ya mbolea. Mheshimiwa Rais, kwanza ni kushukuru wewe na uongozi wako wote kwa kufanya jitihada ya kupeleka nchi hii katika uchumi wa kati kwa kupitia sekta ya viwanda, na nafikiri na tunaamini hiyo ndio njia sahihi kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kiwanda cha Minjingu ni kiwanda ambaye kinazalisha mbolea tani 150,000 kwa mwaka. Kwa hivi sasa tuna mbolea ya kupandia na kukuzia. Mheshimiwa Rais, kwa leo hii tunavyozungumza kuna mbolea kwa ajili ya zao la mahindi, mpunga, maharage. Tunayo mbolea kwa ajili ya zao la tumbaku, kwa zao la kahawa na vile vile kwa zao la chai ambalo linatumika tayari nchini. Kwa sasa hivi pia Mheshimiwa Rais, utafiti unaendelea katika zao la pamba na matokeo yanaendelea kuwa nzuri. Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo sasa hivi ni kwamba tayari ni ya kisera tuseme, ni tayari uwezo umeanza kuja juu, tumeanza kuzalisha tani 150,000, lakini ingekuwa vizuri kama bidhaa za ndani zipewe kipaumbele kwa viwanda vya ndani vipate kuweza kutumika. Iwe ni kusudio la serikali kuweza kutumia kwanza bidhaa tunazozalisha ndani na viwanda vyetu vya ndani, inayopungukiwa ndio iagizwe kutoka nje. Hiyo ni tatizo ambalo tunalo, maanake tukifanyiwa hivyo sisi tumedhamiria katika miaka miwili ijayo kufikisha tani 400,000 ya mbolea, na tunaweza, maanake malighafi tunayo. Ya pili, changamoto ambayo tunayoona sisi na wanaoagiza mbolea kutoka nje ni kwamba mzalishaji kama mimi natozwa VAT kwenye uzalishaji, wakati huyo mwagizaji hana VAT. Sasa hiyo inafanya kwamba mbolea inakuwa kidogo ya ghali. Ya tatu, kama mahitaji ya mbolea maanake yanafahamika, mahitaji haya yakitolewa mapema, sisi pia kiwandani inabidi tuagize virutubisho vingine kutoka nje kuchanganya iwe mbolea kamili. Sasa tukipata mahitaji yanayokuwa yanajulikana mapema, tunafanya uzalishaji ambayo inakuwa endelevu, tunaweza kupeleka mbolea ikafika mpaka wilayani kwa bei nafuu na kwa wakati, ili mkulima aweze kupata tija zaidi. Mheshimiwa Rais, hayo ni kwa upande wangu.
Labda ngoja nikuulize tu, nataka niwe mkweli hapa. Kuna wakati Wizara ya Kilimo enzi za Waziri Tizeba walikuwa wanaagiza mbolea kutoka nje. Nikauliza kwamba kwa nini msinunue hiyo mbolea ya Minjingu? Jibu nililopewa kwamba wewe umekataa kuuza hiyo mbolea, ni lazima upewe kwanza capital ya fedha za serikali dola milioni ngapi ndipo uweze kutoa production na kuuza hiyo mbolea. Ni kweli au yalikuwa ni maneno ya kutengenezwa?
Hapana, Mheshimiwa Rais, haya yalikuwa ni maneno ya kutengeneza, wala haikuwa hivyo.
Basi nimeelewa.
Asante.
Nafikiri mnaweza mkaelewa. Nimeuliza kwa nini mkanunue mbolea nje wakati kuna mbolea pale Minjingu, ambapo mkinunua mbolea ya Minjingu kwanza mtakuwa mnaongeza employment opportunity kwa Watanzania, watalipa ushuru kwa sababu wana kiwanda, lakini probably it could be even cheaper. Nikaambiwa yule tumemfuata amesema Lazima apewe mtaji kwanza wa dola milioni kadhaa, ndipo anaweza akatengeneza mbolea ya humu. Nikasema mbona anatengeneza mbolea anauza? Amekataa yule, hafai, tununue tu kwingine nje. Ndio nakueleza, ndio ukweli huo, na ukweli siku zote unabaki ukweli. Haya, Morogoro, umesema una tani ngapi za mbolea Minjingu? Tani 10,000 kwa kila mwezi, na ndio maana mbolea zako ukawa unaziandika Kenya alipoenda waziri mkuu. Haya, asante, nimekuelewa.